Ukiwa mdogo mdogo, mwenye mpira ndiye ambaye anapanga timu na wachezaji wote wanaojua wanacheza kwake. Lakini Wasi, bahati nzuri au mbaya, yeye alikuwa ndio mwenye mpira na yeye ana mwili mkubwa, kwa hiyo alikuwa anachagua timu na kukaa kipa. Wasi, umeokoa michomo mingapi ya namna ile?
La hasha, sijawahi kuwa kipa.
Hujakaa kipa?
Ah, never.
Wewe mchezaji wa wapi?
Babangu ndo alikuwa kipa, alikuwa anaweka pini golini. Unaona bwana, katikati ya goli pale anaminya pini.
Alafu inakuwaje?
Mimi nilikuwa nacheza namba 2.
Ah, sasa akishaweka pini inakuwaje?
Ha? Ah, alipiti goli. Alipiti goli. Nimeshangaa juzi yule jamaa kutumia technique.
KWEA PIPA kuelekea Spain ndio promotion ambayo itakuwa inafuata muda mfupi ambao unakuja hapa, na kuna zawadi ndogo tayari zitakuwa zinahusiana na washindi wale watatu wa kwanza, kofia mbili, kikombe kimoja, na watapata nafasi pia ya kuja studio wakiwa moja kwa moja wameingia kwenye draw. Wasiwasi Mwabulambo yeye yuko hapa kwa ajili hiyo. Mapumziko mafupi, alafu tukirudi ni Tiki Taka promotion inakuwa inaendelea.
Hawa walishinda. Haikuwa rahisi kwao kuamini kile kilichotokea Spain. Waliwaona miamba ya soka la Hispania, Barcelona.
I'm a journalist from Tanzania. I'm very happy to be here because I know La Liga is the best league in the world. Cheers.
We are in La Coruña.
Yeah, it's very nice to see the dressing room for the home team and the other team. The perfect to see such a stadium from the inside.
Hawa walifika, walikwea pipa. Je, wewe hutaki kwenda kuwashuhudia hawa mabingwa wa La Liga Real Madrid wakicheza na FC Granada live ukishangilia kutoka uwanja wa Los Carmenes tarehe 7 Mei mwaka huu? Mteja wa Azam TV, lipia kifurushi chochote cha mwezi kwa kipindi cha miezi 3 mfululizo bila kuacha ili kuingia kwenye draw, na shiriki kwa njia ya simu kwa kupiga simu nyota 150 nyota 50 nyota 6 alama ya reli, kisha jibu maswali yanayohusiana na mechi za La Liga yatakayokujia katika kipindi kipya cha Tiki Taka kila Jumanne saa 3:30 usiku, Azam Sports HD.
Tumerejea tena na ni wasaa wa kukufahamisha basi wale ambao wameweza kuchukua zile nafasi za juu na kuweza kuingia moja kwa moja kwenye mchakato ama ile draw kubwa ya kuelekea kule nchini Hispania. Na uhakika tayari wana passport zao na uhakika wametimiza kila kigezo, kwa maana vigezo na masharti kuzingatiwa. John Sanya, Consolata Balile pamoja na Musa James Chacha, hawa ndo washindi wetu wa kwanza. Na kama ambavyo unaona kwenye meza yangu hapa kuna kikombe, kuna kofia mbili za La Liga. Hizi ni zawadi zao moja kwa moja. Hivi sasa tutazungumza nao moja kwa moja kwenye line za simu ili tuweze kuwafahamisha basi.
Naam, lakini kitu kimoja nataka kufahamisha kabla hujaweza kuzungumza nao pia, kwa sababu kwa mwingine anaweza kusema labda tumechukua tu haya majina tukasema sisi wenyewe ndio washindi. Kuna namba zilikuwa za ushindi. Unakumbuka kuna A B C, panga majibu yako kwa yale maswali yote 8.
Kwenye line, hello. Hello.
Hello.
Nakusikia vizuri. Moja kwa moja unazungumza na Azam TV kipindi cha Tiki Taka. Ulishiriki promotion ya KWEA PIPA kwenda Hispania?
Ndio, nilishiriki.
Aha, wakati unashiriki mara ya kwanza ulikuwa unafahamu kitu gani kuhusiana na promotion hii?
Nilikuwa nasikiliza matangazo yenu kuhusiana na kwamba kushiriki na hiyo promotion kwamba ni safari ya kuelekea Hispania.
Unaweza kututajia majina yako kamili na namba yako tafadhali?
Naitwa John Sanya Julius. Namba ni 0756 60 68 82.
82. John Sanya, unatokea wapi?
Nipo Moshi.
John Sanya yuko Moshi. Basi John, na taarifa nzuri ni kufahamishe tu kwamba wewe ni moja kati ya wale washiriki wachache kati ya wengi ambao wameweza kufanikiwa moja kwa moja kuingia kwenye ile draw kubwa ya kuelekea Hispania. Lakini pia kuna zawadi yako ndogo iko hapa studioni. Ikiwezekana umepata nafasi utakuungana nasi hapa studio moja kwa moja, na nikufahamishe tu kwamba ni moja kati ya washindi wa wiki ya kwanza.
Ndio, nashukuru sana.
Endelea kufuatilia Azam TV Tiki Taka, utakuwa ukipata taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na ushindi wako. Shukran sana, endelea kufuatilia matangazo yetu.
Mesha tiki hiyo.
Okay.
Tiki taka mimi nimetiki.
Haya, wasi tayari umeweza kutiki moja kwa moja, na hivi sasa twende tukazungumze pia na mshiriki wa pili ambaye ni mshindi wa pili.
Ndio.
Huyu yeye anaitwa Consolata Balile, kama akiwa yuko moja kwa moja hewani tutakuwa tukiwasiliana. Wasi, ule utaratibu mzima wa namna ya kujibu ulikuwa
Naam. Aha, namna kujibu ilikuwa ni rahisi sana. Swali linatoka na ma option ya jibu kama nne au sehemu ya majibu ya nne. Kuna A, B, C na D. Lakini utakiwa usijibu kwa hivyo. Kwenye A utakiwa uweke namba 1, kwenye B jibu unatakiwa uweke namba 2, kwenye C au C unatakiwa uweke namba 3 na ile dada uweke namba 4. Sasa mtiririko wa majibu kwa yale maswali 8 yalikuwa kama ifuatavyo, kwa sababu ulikuwa unatakiwa uandike namba zote kama zilivyo, kisha ndio ufanyaje? Uzitume Kwenye message moja.
kwenye message moja.
Exactly. Yani uandike alafu utume.
Wasi, hivi sasa tunaye mtazamaji wetu mwingine.
Tutaenda
Hello.
Hello.
Hello, mtazamaji wa Azam TV, mambo vipi?
Salama, kwema kwema kabisa.
Kwema, nazungumza na nani?
Hapo unazungumza na mtoto wa Consolata Balile.
Consolata Balile, mtoto wake.
Huyu hapa lakini.
Okay. Amepokea simu ya mama.
Hello.
Hello Bi Consolata, habari za wakati huu?
Salama tu, za kwako?
Salama, unazungumza na sisi kutokea wapi?
Abe?
Unazungumza na sisi kutokea wapi?
Niko Njombe Ludewa.
Uko Njombe Ludewa. Sasa hivi sasa hapo ulipo unaangalia Azam Sports HD Tikitaka?
Ndiyo, huwa naangalia tu, tukiwa tunaangalia pamoja na mwanangu.
Vipi hivi sasa unaangalia kwa wakati huu?
Sasa hivi siangalii kidogo, kuna mvua inanyesha, kwa hiyo kuna ladiladi hivyo nimezima TV.
Haya, pole sana. Nichukue tu fursa hii kukufahamisha kwamba ni moja kati ya washindi wale wa awali kabisa wa wiki ya kwanza ya ile promotion ya Kwea Pipa kwenda Hispania.
Wow! Yee! Asante sana.
Wewe ni moja kati ya wale washindi wa kwanza kabisa. Endelea kufuatilia Tikitaka na utakuwa unafahamishwa utaratibu namna ambavyo unaenda moja kwa moja na taarifa zote muhimu.
Asante, Mungu ni mwema, wela wela.
Moja kwa moja umeweza kuingia kwenye draw na atakuwa tufahamisha moja kwa moja kuhusiana na utaratibu mzima namna ambavyo shindano linakuwa linakwenda.
Hapo hata radi imesahaulika.
Haya, hapo radi yenyewe imesahaulika kabisa.
Lakini kimoja kikubwa ambacho nimekipenda hapo ni kwamba unatakiwa kuwa mteja ambao unaendelea kulipa kila mwezi kila mwezi. Regardless radi imekuja au Lakini miezi mitatu wewe umeshalipia.
radi haijaja.
Kama mama hapo umesikia Constantine yeye anasubiri. Lakini pia ni kwamba mama ameingia katika draw, yani wale washindi wa draw ya kwanza ndio hawa hapa ambao walitakiwa kuwa ni wanne, lakini tumepata watatu kwa wiki hii. Kwa hiyo baada ya hawa wiki hii hapa tunavyoongea leo Jumanne, maswali mengine yanatoka, wengine wanne watachaguliwa. Mwisho wa siku tutawachukua hawa wote kuwaleta studio, alafu pale zoezi sasa ndio litakuwa pop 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 tiki taka.
linakuwa linachezeshwa ile Ni kufahamisha tu mtazamaji wa Azam TV hivi sasa kwamba hapo ambapo unaona kuna namba zetu zile ambazo ni majibu ya wiki iliyopita kama unavyoweza kuyaona 2 1 3 4 3 4 4 1 ndio namba za bahati kwa kipindi kilichopita. Lakini Pia nikufahamishe kwamba unayetajwa siku hii hapa leo ni mtu ambaye umeingia kwenye draw ya wiki ya kwanza.
Kabisa.
Tutawakusanya wote kwa pamoja na moja kwa moja utakuwa unaingia kwenye ile draw kubwa ya wale ambao watapatikana wakielekea kule nchini Hispania. Kumbuka ni mchezo mkubwa na ni mchezo aina yake, Granada dhidi ya Real Madrid, si mchezo Kwenye line ya simu, hello.
kubwa.
Hello.
Hello, unazungumza na nani kutokea wapi?
Unazungumza na Charles Malima nikitokea Mugumu Serengeti.
Nani?
Charles Malima kutoka Mugumu Serengeti.
Charles Malima. Jina lako lingine ambalo unatumia?
Naam.
Jina lako lingine ambalo unatumia?
Natumia Musa James Chacha.
Musa James Chacha.
Ndio.
Kutoka maeneo ya Serengeti. Unaangalia Azam Sports HD wakati huu?
Hapana, kwa sasa siangalii, niko mbali kidogo.
Uko mbali kidogo, lakini unafuatilia Tikitaka?
Naifuatilia Tikitaka ndio.
Mara ya mwisho ulikuwa ni moja kati ya washiriki wa Kwea Pipa?
Ndio, nilishiriki.
Basi napenda kuchukua nafasi hii kufahamisha kwamba wewe ni mmoja kati ya wale washindi watatu wa wiki ya kwanza ambao wataingia kwenye draw kubwa ya kwenda nchini Hispania. Draw kubwa ya ushiriki ya kwenda nchini Hispania.
Sawa sawa.
Na ni kutakia uangalizi mwema wa vipindi vya Azam TV hususan Tikitaka, tukiwa tunakupatia taarifa zote muhimu kuhusiana na zoezi hilo zima.
Asante sana.
Haya, shukran sana Musa James Chacha, umeweza kumsikia.
Naam, na mimi nimehakiki hapa ni washindi wetu watatu wa wiki hii. Raundi ya kwanza hao ndio wamepita. Kwa hiyo hawa hawana hitaji tena la kuweza kushiriki kwa mara nyingine kwa sababu mwenyewe wameshapita, wanasubiri ile nani kubwa ya kuweza kuja wapi studio. Wiki hii tunataka wengine wanne, sio watatu, wanne.
Wanne Kuelekea wiki hii, wasi moja kwa moja ulingo ni wako, twende na maswali chap chap watu waweze kufuata utaratibu.
Maswali ni kama kawaida katika runinga yako, kama unavyotazama hivi sasa utaona maswali yanatokea hapo, na ndio hivyo. Namba ya ushindi ni nyota 150 nyota 6 alama ya nini ya reli. Taja timu ambayo imewahi toa ubingwa La Liga tofauti na Real Madrid pamoja na Barcelona. Itaje hiyo timu hivi sasa. Unaweka jibu lako chini, unasubiri. Je, ni Sevilla, Valencia, Osasuna, Malaga? Lakini jibu lako
Kati ya hizo timu nne hizo.
Unatakiwa uchague hii moja. Na ukishachagua pale simeandikwa moja, basi unaandika jibu moja.
Mimi nishaiona tayari.
Ushaiona. Namba za ushindi kama zile pale zilivyoonekana katika runinga, nyota 150 nyota 50 nyota 6 alama Una flow, unakwea pipa mpaka
ile pale. Mimi nimeshaiona tayari. Ile pale. Nishaiona.
Swali la pili.
Naam. Swali la pili ndio ile hapa linakuja kama kawaida katika runinga yetu hivi sasa. Taja makocha wawili waliowahi twaa ubingwa wa La Liga kama makocha wachezaji pia wa timu zao. Yaani kwamba walishakuwa wachezaji alafu wakaja kuwa makocha alafu tena wakatwaa nini? Ubingwa.
Ubingwa.
Yaani waliwahi kutwaa wakiwa wachezaji na pia kama makocha.
Sio kitu kingine. lakini pia Makocha.
Na si ubingwa mwingine wote bali ni La Liga.
La Liga. Tuongelee vitu vingine hapa.
Twende tukaangalia majibu.
Je, ni George, anaitwa George au Jorge?
Jorge Sampaoli
Haya majina na mambo. Sampaoli na Ernesto Valnini,
Valverde,
Ernesto Valverde,
Diego Simeone na Zidane Zidane, Berizzo na Fran Escriba, Victor Sanchez na nani?
Eduardo ama Fran Escriba,
Voro.
Basi
Kama jibu ni moja unaandika moja, kama ni jibu ni mbili unaandika mbili.
Wakati huo message yako bado iko pending, hujaituma mpaka ile nani yote afanyaje?
Majibu yote unaandika kwenye ulingo mmoja.
Yes, Swali la tatu linakuja, watu wanaona jibu ndio hilo hapo.
tukaangalia swali la tatu.
Hey, tik tak inaendelea. Ni klabu gani inaongoza idadi ya mataji ya ligi ya Hispania? Chagua hizo hapo nne zinakuja. Rap. Unachagua moja. Real Madrid, Atletico Bilbao, FC Barcelona au FC Sevilla. Unachagua moja, unatupia Kwenye nyota 150 nyota ngapi?
tayari.
50 pale ukishamaliza nyota 6 alama ya leo.
Namba ya ushindi hiyo.
Twende La nne.
swali la nne.
Asante kwa kunihesabia. Uwanja unaotumiwa na klabu ya Valencia, je, waitwaje? Sina niliu.
Sina ni hii.
Majibu hayo hapo: Santiago Bernabeu, Estadio Riazor, Mestalla, Vicente Calderon.
Riazor, Mestalla, Calderon.
Lipi kati ya hizo?
Kama ni moja moja,
kama ni mbili mbili, kama ni tatu tatu, unaendelea na swali linalofanyaje?
Kwenye ulingo ule ule mmoja.
La ngapi hilo tunaenda?
Twende swali la tano.
Aha. Jina la Barcelona lina timu ngapi zinazoshiriki La Liga?
Jiji la Barcelona bwana Wasi bwana.
Jiji. Sasa unajua kidogo unaangalia kama mko makini.
Yaani kwa mfano kama Kariakoo
Haya, jiji la Barcelona
Ko, ziko timu mbili.
ziko timu mbili. Simba Sasa Barcelona.
Simba, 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 Simba. 3, 4, 2 au moja. Majibu unachagua mojawapo unaliandika. Kama jibu ni mbili unaweka, kama ni tatu vile vile. Tunaendelea mchezo wetu kama kawaida. Namba zetu za ushindi hizo hizo, nyota 150 nyota 50 nyota 6 alama ya reli.
Sasa hapa Wasi inabidi uwafahamishe kidogo wasije wakachanganya, kwa sababu unaona moja, tatu, mbili, nne. Sasa asije akaandika
Akaandika taratibu, haya mambo hayataki haraka.
Akaandika nne. Inaenda ile tarakimu moja
Taratibu. Yaani kama jibu kwamba kuna timu tatu zinazoshiriki ligi ya La Liga ni moja.
Kwa hiyo jibu ni moja
Unaandika ile ile namba yako ni moja. Jibu litakuwa namba tatu, ambapo katika namba tatu jibu ni mbili. Kwa unaandika namba yako tatu.
ile namba tatu.
Haya mambo ni taratibu. Alafu sio leo tu uandike haraka haraka utume, ni mpaka kesho saa 6.
Haya. Twende tukaangalia swali la sita moja kwa moja hivi
Kwa unaweza ukakaa ukatulia, ukajibu, ukaangalia. Lakini tukiachia hayo. Yaani ukiachilia mbali Sergio Ramos, ni wachezaji gani wengine wanaunda jopo la manahodha wa klabu hii?
Na ni klabu ya Real Madrid.
Sio nyingine, sio nyingine. Je, kuna Navas, Morata na Carvajal au ni nani?
Carvajal, Mariano, Isco na
Isco na Kroos, Modric, Danilo na Benzema au Marcelo, Pepe na Ronaldo.
Danilo na Ronaldo.
Yaani majina yatakiwa sasa hivi kwanza tunavyoyataja, unataja Kispanyola kidogo.
Na wajipange, maana washindi wapo hao washindi wapo ndani ya hao hao ambao wanajibu maswali.
Unalilegeza ulimi kidogo. Kabisa.
Twende tukaangalie majibu yake.
Hayo hapo, majibu ni hayo, unaandika ni kama ni moja, kama ni mbili, kama ni tatu, kama ni nne, unaweka pale kisha unasubiri. Hutumi bado, unatulia kwanza kwa sababu maswali yanaendelea. La ngapi?
Swali la Cristiano Ronaldo la saba.
Kocha wa La Liga msimu wenye historia ya kutoa ubingwa wa timu ya taifa. Kocha wa La Liga msimu huu
Yaani katika msimu huu, kocha ambaye anafundisha mojawapo ya zile timu mwenye historia ya kutoa ubingwa na timu ya taifa.
timu yani mara Na timu ya taifa ni yupi? Umeelewa hiyo swali vizuri?
Bila shaka.
So useme bila shaka tu Spain itakuacha hiyo.
Sasa mimi si vigezo na masharti kuzingatiwa.
Oh, Ah, wewe umwe. Anyway, ni Luis Enrique, Zizou, Zidane, Ernesto Valverde au
Unaweza kuwasindikiza.
Jorge Sampaoli.
Hiyo Jorge inatoka wapi wakati mimi naona Jorge?
Je, Kihispaniola ni H.
Lakini mimi sitaki kujua yote hayo.
Hujawahi kwenda kule.
Mimi nataka kujua namba ya ushindi.
Hujawahi kwenda.
Haya.
Kama ni moja, kama ni mbili.
Kama ni Luis Enrique unaandika moja, kama ni Zinedine Zidane ni mbili, kama ni Ernesto Valverde unaandika tatu, Kama ni Jorge Sampaoli unaandika nne.
Tatu. Unajua kitu kimoja ananilingia yeye kwamba kashatua kule.
Moja kati ya watu ambao pia wana historia ya kuwa nchini Hispania ni Jeff Lea.
Sumbua sana. Ndio.
Tuende tukamalizie swali la mwisho.
Namba ya ushindi ni ile nyota 150 nyota 50 nyota 6 alama ya reli. Swali hilo hapo, kocha Luis Enrique alichezea timu gani nyingine ya La Liga ya Hispania kabla ya kuhamia wapi?
FC Barcelona.
FC Barcelona. Na ile swali nimeacha maksudi nikijua kwamba nyie mtajua.
Sisi ni mafundi.
Mafundi wanaojibu majibu yale pale. Atletico Madrid, Sevilla, Atletico Bilbao au Real Madrid.
Ama Real
Jibu ni lipi? 1, 2, 3 au 4.
4. Ukishaweka namba zote kwenye uwanja wako mmoja ule, hilo lilikuwa ni swali la 8.
Swali la ngapi? Ndio tumemaliza.
Ndio tumemaliza swali letu la
Sasa ukishamaliza kwa mtiririko kama ule tuliofanya wiki iliyopita, ndio unafanyaje? Unatuma kwamba ushaweka majibu yako kuanzia swali la kwanza mpaka La mwisho.
la mwisho.
Kama jibu la kwanza lilikuwa 2, kama la kwanza la pili kwa 1, kama hivyo hivyo unapangilia afu unatuma kwenye nyota 150 nyota 50 nyota 6 alama ya reli. Alafu wote tunakwea
Ungewakumbusha kwamba masharti,
vigezo na masharti kuzingatiwa, kwa sababu kama tungekwambia wewe ushiriki ingekuwa tatizo. Lakini vile vile wewe unaishiriki pasipoti mwenzangu unayo. Licha hapo, je, umelipia miezi mitatu mfululizo? Kama hivyo viko vizuri, twende sawa, tukue pipa twenzetu wapi? Spanyola, Granada hapa.
Shukrani sana Wasi Mwabulamba pamoja na Jeff Lea. Lakini kwako mtazamaji nikukumbushe tu kwamba unatuma ujumbe mmoja ambao una majibu yote yakiwa yamefuatana. Kama ni 2 1 3 4 5 6 7 8 yanakuwa pale, alafu unatuma jibu lako. Mwisho ni kesho saa 6 mchana. Hivi sasa tunaenda mapumziko mafupi. Nikushukuru sana Wasi Wasi pamoja na Jeff Lea. Lakini mfano ni huu hapo kama ambavyo unaweza kuona, nikufahamishe.
Huu ni wa wiki iliyopita.
Hiyo ndio namna ambavyo unapaswa kujibu. Majibu yako yaje kwa mtiririko huo, na hayo ndio majibu sahihi ya wiki iliyopita. Tukirejea hapa tutaangalia kwa kifupi kwingineko kunani kule nchini England kati ya baada ya kufukuzwa Claudio Ranieri, imeonekana timu inaweza kupata matukio. Moja kwa moja tutarejea hapa baada ya mapumziko mafupi.
Makes his way to the box.